Bado tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV. Shout sana kwamba umetake time yako tayari uko kwenye TV yako unaangalia E-News bana. Sasa hivi ni time ya mastori ya tano, leo tunaanza na Nikki wa Pili.
Nikki wa Pili kupitia E-News ya EastAfricaTV tunampa shout out of course katika zile harakati zake za kusaidia kutetea watu wenye ulemavu Tanzania.
Yeah.
This time amepata appreciation, amepata certificate katika zile tuzo za I CAN ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Reginald Mengi weekend hii.
Yeah.
Akati anatoa tuzo, Nikki wa Pili ni miongoni mwa watu ambao amepokea certificate kwa sababu tayari mchango wake, harakati zake, sauti yake imeonekana katika kutetea watu wenye ulemavu.
Yeah.
Nakumbuka mwaka jana kuna dada mmoja ambaye alikuwa anatoka form 4 anaenda high school, alikuwa gurudumu mwendo lile la kwake lilikuwa limechakaa, na ambalo alikuwa nalo lilikuwa kwa mazingira ya shule anayoenda Tambaza ilikuwa haimwezeshi. Kwa hiyo nikamsaidia kupata mpya, nikamsaidia kulipa kupata school fees ya miaka yote miwili ya form 5 na form 6, uniform, mabegi, vitabu na madaftari. Kwa hiyo nafikiri, lakini pia nimekuwa nikishiriki, kuna kijana mwingine yuko Shinyanga nimekuwa nikimsaidia, lakini pia nimekuwa nikitoa sauti yangu kusema kwamba binadamu kwa asili ana uwezo mkubwa mno, na mtu akipata ulemavu ni kadoa tu, haimaanishi kwamba zile uwezo wake unapotea.
Hongera sana kwa hiyo tuzo. Labda kuna mtu ambaye hakupata bahati kusikia hii tuzo inahusiana na nini na kwa nini Nikki
Hichi ni cheti appreciation. Wame appreciate mimi kuja hapa kutoa burudani, lakini ninavyopaza sauti. Yes.
kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Lakini pia tunampa shout out Nikki wa Pili ambaye ametangaza rasmi kwamba anategemea kuwa baba anytime mwaka huu. Bana, Nikki wa Pili amekuwa akimpost na kujitamba sana kwa kumpata mchumba wake, namzungumzia Joan. Na this time kupitia E-News ya EastAfricaTV amethibitisha kwamba anategemea kuwa baba.
Joan.
Mke wako mtarajiwa ni mjamzito, hili likoje?
Kweli kabisa. Ni mjamzito. Miezi kadhaa mbeleni, Mungu akitubariki, tunatazamia kupata mtoto.
Okay, comment zimekuwa nyingi, wengine wanakuwa wanashangaa Nikki amekuwaje? Alikuwa yuko private sana kwenye mambo yake, sasa hivi eti umeshikwa umeshikika.
Sikuwa private, labda alikuwa anifuatilii vizuri.
Lakini haikuwa kawaida yako kutuonyesha niko na fulani nafanya hivi, sasa hivi naenda hivi. Yaani watu walikuwa hawajui movement za maisha yako haswa ya mahusiano.
Yeah, unafikiri unavokuwa, mimi nimeona kwamba sio kitu kibaya ukionyesha kwamba unaweza kuwa na msichana wako, unaweza ukampenda na unaweza ukajivunia mbele ya watu. Kwa hiyo mimi nikaona pia mimi naviona ni kitu kizuri. Kama unampenda kweli basi jivunie, yeah, usitie shaka.
Okay, unahisi kwamba baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakificha labda watu wao ambao wako nao na wanawapenda, hiyo ndio inasababisha kupelekea baadhi ya wasanii kuonekana kwamba ni wahuni, hawajatulia, hawana watu maalum. Unahisi labda wewe umetolewa kwenye hilo kundi kwa sasa?
Mimi naona ni mtizamo binafsi. Kuna mtu mwingine anaamua, wako ambao wameweka wengi, wako ambao hawajaweka. Mimi kwa kweli nafikiri ni mtizamo. Lakini hili swala la kuhukumu uhuni kwa msanii, mimi naona sio sahihi. Watu wengi tu ni wahuni.
Tutaendelea kuona mambo yatakavyozidi kwenda, akija mtoto nini na nini, au ndo umeishia pale?
Tuombe uzima, siwezi kujua, labda kesho naweza nikaamka na mawazo mapya, mambo yakawa tofauti au yakaendelea.
Okay, baadhi ya wasanii wanapokuwa wakipata wachumba, mtoto, nini, majukumu, yani kuna vitu vinapungua, kwamba tulikuwa tunamuona Nikki labda out hivi na hivi, kuna vitu vinapungua. Kwako tutarajie mapungufu ya baadhi ya vitu au tutaendelea kumuona Nikki yule yule na maisha yake ya familia tukiwa tunayaona?
Nafikiri ni kutambua umuhimu na misingi ya vitu, kwamba kazi yangu ya burudani ili iweze kwenda, hii ndo misingi yake. Ni kama wewe ulivyo mtangazaji, ili uweze kufanya kazi kuna kanuni za taasisi ambazo zinakutaka labda kufika kazini saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi. Usipofuata kazi yako itaanguka. Lakini pia kuna misingi ya familia. Kwa hiyo ni kuangalia namna ambavyo vyote viwili vinaweza kuwa pamoja.
Lakini pia katika story nyingine, Nikki wa Pili amezungumza kuhusu kauli ya Young Tuso bana.
Young Tuso juzi kati alisema kwamba weusi
Weusi wanamfanya Joh Makini anaonekana kama msanii wa kawaida sana.
ukawaida sana. Oh.
Zaidi kwamba yani weusi ndio wanamchelewesha Joh Makini. Na unapozungumzia weusi unamzungumzia Nikki wa Pili na Lodize.
Yes. Jinako? Yes.
Lodize, Jinako na Nikki wa Pili wanamchelewesha Joh Makini.
Weusi toka imeanza, Joh Makini ametengeneza hits kama Don't Bother, Nusu Nusu, Perfect Combo, Kataleta, Wire, Exo, I See Me. Sasa unawezaje kusema kwamba Weusi inamwangusha Joh Makini? Sisi unajua kuna watu ambao hawapendi kufikiri. By the way, kufikiri ni jambo gumu, binadamu wengi hawajui, na watu wengi kwa sababu tunapenda urahisi, kwa hiyo pia tunapenda kukimbia huo mchakato. Kwa hiyo unaweza kuona Young Tuzo alichokisema, mimi nafikiri amekataa kabisa kufikiri hata kwa sekunde moja, yaani hata kwa sekunde moja. Joh Makini baada ya kuja kwa Weusi amefanikiwa zaidi, amefanya international collab, amefanya video kubwa, amefanya hits nyingi sana. Umenielewa? Baada ya kuwepo kwa Weusi. Kwa hiyo brand yake kibiashara imekuwa kubwa zaidi, Weusi wamezidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi Young Tuzo namuona kama mtu ambaye anatakiwa aimprove fikra zake anavyofikiri, kwa sababu hayo mawazo yake si yanaonekana kwamba ni mawazo ambayo ni mtu ambaye amekataa kufikiri.
Mdada akasema we kaka, oh boy, najua unatoka Arusha homeboy, napenda nyimbo yako ya kwanza good boy, nataka uwe wangu wa kwanza house boy, mchana unilinde mchumba love boy, usiku unichunge unyumba rude boy.